Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Bwana Geoffrey Mwambe ameziomba taasisi zinazosimamia masuala ya uwekezaji nchini ziwe ni taasisi za ufanikishaji sekta hiyo badala ya kuwa wadhibiti, watafutaji wa makosa na mahakimu wa wawekezaji ambao wanabainika kuwa na changamoto katika uwekezaji wao.
Bado mimi nasisitiza taasisi zetu zisiwe ni taasisi za udhibiti, ziwe ni taasisi za ufanikishaji, sio udhibiti.
Asante sana. Ndio.
Tunakosea sana tukiwa na hiyo mentality kichwani mwetu, kudhibiti, kudhibiti. Tunatakiwa tuwe na mawazo ya kusaidia, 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 kufanikisha, kufanikisha.
Kuelimisha.
Na ukiwa na mawazo hayo, maana yake utakwenda kwa mwekezaji au utakwenda kwenye kiwanda au kwenye sehemu yote ya kazi kwa lengo la kumwelewesha yule mtu, kwa lengo la kumjenga yule mtu na kumpitisha kwenye miongozo na kuhakikisha kwamba anafuata ile miongozo.
Mm. Ndio.
Kama kampuni haijakaa sawa sawa, hakuna mtu ambaye anasimamia ile miongozo, washauri kwamba labda muwe na champion ndani, kama ni HR manager, finance au nani ambaye atasimamia ile miongozo kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Production manager yeye ahakikishe kwamba PPEs na nini zinavaliwa wakati ule wa production process kwenye kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Kama ni kuwa na uongozi zaidi, yani kuwaongoza zaidi kuliko kuwatafutia makosa.
Ndio.
Aliyasema hayo katika ziara yake kwenye kiwanda cha Harsho Tanzania Limited wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, kinachozalisha vifungashio vya bidhaa mbalimbali pamoja na vyakula vya mifugo na bidhaa nyingine nyingi za viwandani, ambapo mkurugenzi wa kiwanda hicho alimwambia Mwambe kuwa anakabiliwa na changamoto za taasisi hizo.
Taasisi za udhibiti kuna changamoto zake, lakini TIC wamekuwa wasuluhishi, wamekuwa wanatutia moyo, wamekuwa wakitupa maelekezo jinsi ya kuheshimu na kutembea kwenye sheria za taasisi mbalimbali za udhibiti. Kwa hiyo sisi tunashukuru TIC, tunaomba serikali kwa njia nyingine waone ni namna gani wanawapa nguvu kubwa ya kuweza kuwasaidia wawekezaji ambao tunaonekana tumekuwa wanyonge, haswa sisi ambao ni watoto wa wakulima tusiokuwa na reference yoyote ile. Kuna baadhi ya maonevu mbalimbali, kuna baadhi ya watendaji ambao hawafiki kwenye lile ambalo lilitarajiwa na Mheshimiwa Rais. Na katika kumsaidia Rais, nimeona kabisa TIC wamebeba dhamana ya kutembea na nia ya Mheshimiwa Rais ambaye amesema kwamba tuibadilishe Tanzania kuwa ya viwanda. Na TIC wamekuwa wakituwezesha na kututia moyo katika hilo. Kwa sisi tunaendelea.
Mwambe akatoa wito kwa taasisi hizo.
Na hakuna mtu yote ambaye hana kosa, hata yeye mwenyewe mtumishi.
Yes.
Hata yeye mwenyewe ukija kumuangalia kwenye taratibu zake za kazi, ana utaalamu, ameshauri sawa sawa, lazima naye atakuwa na makosa yake.
Utakuta kuna mapungufu. Ndio.
Na sasa tukisema tutafutiane makosa, labda tu sisi tutakuwa tunatumia mamlaka zetu kuwatafutia nyinyi makosa, lakini sisi wenyewe tunayo makosa yetu pia kama binadamu kwenye maeneo yetu ya kazi.
Akaendelea kusisitiza.
Kwa hiyo huwa kama kituo cha uwekezaji hatupendi sana tunavyoona wawekezaji wanapitishwa kwenye nyakati ngumu kiasi hicho, wakati nyinyi mnaitikia wito wa mpango mkuu wa serikali wa awamu ya pili ya ujenzi wa viwanda, lakini pia na msisitizo wa Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akisimamia
Ndio. Ndio.
ili kutengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu, na umesema hapo mna watu kama 200 hivi ambao wanahusika moja kwa moja kwenye shughuli hapa.
Ndio. Ndio.
Mwekezaji huyu ananufaika kujiunga na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC.
Ninashukuru Mungu ndani ya miaka michache iliyopita, mwaka 2012 tulipopata ndoto ya kuanza mradi huu, na tuliwezeshwa na kituo chetu cha TIC Kanda ya Kaskazini pale Moshi, baada ya kuchukua wazo letu na kufikisha pale ofisini na kukuta watendaji ambao wako pale, kuwaelezea nia yetu ya kuingia katika eneo hili la packaging, yani vifungashio, na tukasaidika. Kwa kweli tuli process mikopo yetu benki, na ilionekana lazima tuwe na certificate za kuonyesha kwamba tutakuwa katika kitengo chetu cha Tanzania Investment Center, na tulifanikiwa kupata kwa muda na tukaanza mchakato ambao umetuweka mahali hapa au eneo hili, na tunajivunia na kuona kwamba tunaendelea kupanuka siku hadi siku.
Akazungumzia pia maboresho ya uwekezaji yanayoendelea kufanywa.
Na tunamshukuru Mungu na sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa sasa hivi amebadilisha mfumo huu na eneo hili la uwekezaji kuwa kipaumbele katika nchi yetu, na tunaonekana kwamba tunapata watu champion. Nimekuwa natembelewa mara kwa mara na vijana wetu wa TIC hapa, na Mara nyingine tena amefika mkurugenzi yeye mwenyewe katika kututia moyo na kuona changamoto ambazo tunakutana nazo.
Na mwisho akasema,
Kwa kweli tunanufaika na tunasaidika sana kuwa chini ya TIC, haswa katika eneo la experts ambao tunakuwa nao, lakini na kwenye relief ya mashine ambazo tunaagiza. Kuagiza mashine alafu ukahitajika kulipa kodi zote ni gharama kubwa sana, lakini chini ya TIC na utaratibu uliokuwa umewekwa tumekuwa tukipata nafuu ile ya kodi, na ndio inayotuwezesha sasa kuingia katika mfumo wa viwanda. Lakini sio hilo tu, TIC amekuwa mtetezi wetu kwenye changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika taasisi nyingine za udhibiti.